Hapo mimi nipo kama Gervas na nimekuja hapa ili niseme kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Nafikiri bila kushauriana mheshimiwa, huenda leo tusingefika hapa pia. Mnakumbuka mwaka jana mwezi wa 11 nilisimamishwa kama katibu wa CCM wa kata. Nilisimamishwa kwa sababu ya kupisha wapigaji waendelee kupiga. Lakini baadaye nilirudi kwa wanachama wakasema unatufaa na unafaa kuendelea kuongoza. Kwa hiyo nataka niwaambie kwenye hilo jina liliandikwa na nililetewa kweli posho. Mimi sikuwepo. Kwa hiyo nataka niwaambie ukweli. Kwa hiyo niko tayari pamoja na nyinyi kuungana na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kusema eneo hili ni eneo la makazi ya watu wa milele. Naomba tuendelee kubomoa kuta zilizopo mbele ya eneo hili. CCM wa kata kwa sasa. Wakati huo nilikuwa katibu wa CCM wa kata. Labda pale nilieleza tu kwa ufupi. Kwa nini kwanza nilisimamishwa kwenye ukatibu wa CCM? Nilisimamishwa kwa sababu ya kupisha kikundi cha wapigaji waendelee kuwapiga wananchi maeneo. Na ndio maana baada ya hapo nilikaa nje ya siasa miezi 9, nje ya siasa. Lakini wanachama wenye malengo mema na serikali ya kata Itezi walikuja kuniomba wakati wa umefika wa kugombea, nikagombea nafasi ya wenyekiti. Na mimi nilikubali kwenda kugombea nafasi ya wenyekiti kwa sababu katika hilo tukio nilitumwa kama kutumwa, kwa sababu kama mwenyekiti wako yuko pale kiprotocol, mimi kama katibu siwezi kubisha chochote. Kwa hiyo niliitwa na mwenyekiti, nikafika pale nikakuta wameshafanya biashara, nikaambiwa kwamba usiseme chochote, umeitwa hapa kwa heshima tu. Sasa kwa sababu bosi wangu alikuwa ni yule na mimi sikupenda dhambi, nikasema kumbe nikigombea nafasi ya wenyekiti nina maamuzi ya ukatibu unatumwa tu. Nikaamua kugombea nafasi ya wenyekiti wa CCM wa kata ili niyasafishe haya. Safi.
Na pesa ulizirudisha au ndio uliweka mfukoni kama posho?
Hapana. Swala la pesa nafikiri tuliache kwanza, lina mlolongo mrefu.
Katika dhana ya uwajibikaji na uadilifu, huoni kwamba sasa ili kuwa uendelee kuwa msafi, huoni kuna haja ya kujiuzuru?
Ndio maana nimekuja hapa na wananchi kuungana nao, kwa maana ya kwamba kwa wakati ule nilikuwa katibu, manake katibu unatumwa na mwenyekiti kufanya chochote, lakini saa hizi mimi naagiza ya kufanya, na ndio maana sijagombea nafasi ile ile, nimegombea nafasi yenye maamuzi ambayo ni mwenyekiti.